Katika siku yake ya mwisho ya ziara ya siku tatu, Rais William Ruto amezuru kaunti ya Migori ambako pia amezindua miradi ya maendeleo na kufanya vikao na viongozi wa eneo hilo.
Wakati ambapo maandamano ilitangazwa Kenya hii, hawa Wakuria walikataa kwamba hawawezi kuandamana.
Tuachane na fujo, tuachane na vita, tuachane na maandamano, tupange vile Kenya itapiga hatua ya kwenda mbele.
Kama ilivyo desturi, siasa zilishamiri. Viongozi wa Kenya Kwanza waliwatetea viongozi wa Azimio walioasi muungano huo na kuunga mkono serikali ya Kenya Kwanza, akiwemo mwenyeji wao leo mbunge Uriri Mark Nyamita.
Mimi najua watatutisha, watasema mambo mingi, but as long as we are doing and our conscience is clear that we are doing something right for our people, sisi tutafanya kazi na wewe.
Sasa ukiambiwa wewe mbunge usiende kuona Owalo, aende kuweka hub, usiende kuona Minister for Education alete milioni 10 hapa kwa shule yetu ya Uriri. Sasa hiyo pesa itatoka wapi? Na unaambiwa ukiwaona sasa wewe umekuwa sijui umepeleka tumbo yako.
For us to be able to have the means to earn an income, we cannot do that by disrupting our economy, and we must work together as all leaders.
Viongozi hawa wakishikana kuenda kuona rais kupanga mambo yao, wanawafukuza kwa chama, wanasema anaenda kutafutia tumbo yao. What are we supposed to do now?
Rais Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua walichukua fursa hiyo kuwarai wenyeji wa Nyanza kuunga mkono serikali ya Kenya Kwanza, wakiahidi maendeleo yatawafikia kila mmoja.
Your presence here today in Migori is a clear testimony that you want Kenya to be one.
Nyanza will not be left behind as we plan the future of Kenya. I will ensure that nobody takes the people of Nyanza in the opposite direction from government.
Akionekana kama anafanya mzaha kwa kutumia matukio ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007, Rais Ruto alimpa changamoto kinara wa Azimio Raila Odinga asitishe maandamano na kumuunga mkono.
Agwambo lazima arudishe mkono. Mimi nilihangaika sana juu yake mpaka nimepelekwa Hague. Sasa wewe ni nafasi yako, rudisha mkono. Wewe utanipigia kura lini, my friend? Badala ya wewe kunipangia maandamano, wewe ujipange unipigia kura 2027. Ndio mambo ikuwe even.
If you go to Serena, there's a room called Amani Room. We negotiated to bring the National Accord. We said our leader at that time was Raila Odinga. He became the prime minister. We stood with him.
Mkutano ulisusiwa na gavana wa Migori Ochilo Ayacko ambaye alisema hakupata mwaliko rasmi. Philip Murutu, Runinga K24, Nairobi.